Tunaanza mahakamani ambapo chama cha wanasheria nchini LSK kiliandaa maandamano katika matawi yake yote kote nchini, huku mwenyekiti Eric Theuri akiapa kulinda uhuru wa idara ya mahakama dhidi ya vitisho na kuingiliwa na Rais William Ruto. Aidha, wanachama wa LSK wakiwemo kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake kutoka chama cha DAP-K Eugene Wamalwa wamekashifu bunge kwa kuendeleza shughuli ya kukusanya maoni ya mswada wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu licha ya shughuli hiyo kusimamishwa na mahakama. Seth Olale na taarifa kamili.
Maandamano dhidi ya vitisho na madai ya ufisadi katika idara ya mahakama kutoka kwa Rais William Ruto yaling'oa nanga katika mahakama ya juu, huku wanachama hao wakiwasilisha hoja yao katika majengo ya bunge na afisi ya rais kabla kutamatisha shughuli hiyo iliyochukua muda wa saa 2 jijini Nairobi.
And I don't know why anybody will feel so bad about it, wanting to force judges to issue favorable ruling with regard to the punitive taxes, and more particularly the housing tax.
We will do anything under the law to ensure that we do not slide back to the days when this country was ruled by the rule of man.
We will go
Judiciary must be respected and it must be allowed to do what the Constitution says it must do.
If he has any evidence against any of the judicial officers, let him follow the laid down procedures.
We will not relent. We'll continue to fight for the rule of law and we will take action. And we are putting Parliament on notice.
Everyone runs to the judiciary, and we cannot close our eyes or bury our heads in the sand as the independence of the judiciary is threatened.
Maandamano hayo vilevile yalifanyika sambamba katika matawi ya chama hicho nchini zikiwemo kaunti za Mombasa, Siaya, Meru na Bungoma.
The said attacks are likely to undermine public confidence and legitimacy of the vital institution in any democratic state that Kenya is or ought to be.
Maandamano hayo yanajiri huku Rais William Ruto na viongozi wa chama tawala cha Kenya Kwanza wakiendeleza vitisho na madai ya ufisadi dhidi ya mahakama katika ziara ya rais maeneo ya Bonde la Ufa na Mlima Kenya. Chama cha wanasheria nchini LSK imesema kwamba itaendeleza pingamizi dhidi ya serikali kuu hadi matakwa yao yatimizwe. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Nairobi.